Na wenyekiti wa vitongoji ni LoveAndLight katika LavishHat TV. Kumbuka kulike, subscribe na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza, usikose kutufuatilia kila siku ya Ijumaa katika chaneli yako pendwa The LavishHat TV. Karibu sana Shangazi Mentor.
Asante sana. Kama kawaida, ni mimi Shangazi the Mentor nikikuletea show yetu ya LoveAndLight, na niko na wageni wangu wawili hapa, wapambe wenyewe kama mnavyowaona. Tuko na Lady Misha na tuko na mrembo wetu Lady Lydia, ambapo tutakuwa tunajaribu kuchambua ama kuelezana kidogo ubwaga, eh?
What's up?
Kuna hili hoja ambalo nimelipata ama watu wengi wamekuwa wakiniulizia, je, shangazi, kila saa ukimuuliza mpenzi wako ama kumfuatilia kumuuliza maswali kila saa ni sawa ama kunaleta utata kwenye ndoa? Sasa turudi upande wangu, mimi kwangu naweza sema si sawa, kwa sababu mwanamke mwenye kujiamini ama mwanamume mwenye kujua nini anafanya kwenye mahusiano, basi punguza maswali. Kuna maswali ambayo hayafai kabisa. Sawa, unajipata wewe ni mwanamke, mumeo anataka kwenda kazini, wajua kabisa yuenda kazini, ushaanza wenda Januari to December, bado swali ni hilo hilo, wenda utarudi saa ngapi? Umepita mbali, umempata bwanako amesimama mahali amesalimiana na mtu, labda umuuliza njia, ushachukua simu, huyo ni nani? Yuataka nini? Hakuwa na mtu mwingine wa kumuuliza. Makosa. Mumeingia chumbani, ushaanza wataka, utamuulizaje mume wataka? Wajua kuna maswali tayari ya sinya. Chakula kimeiva, wajua jukumu lako kumsavu mumeo, wataka kula? Ni swali hilo kweli. Sijui mwasemaje Lydia.
Mi pia sikubaliani na hiyo, on the contrary, cause hiyo kuuliza maswali, like too much of asking, personally mi nikiongea juu yangu, too much of asking can inaweza hata nifanya nikuwe bored, because ukijua you are supposed to eat, then nikuulize wataka kula, umejua ile pia unaweza katia mtu ile appetite ya kukula, cause ako na njaa, then you're still asking wataka kukula, the appetite will be like anataka kunipea chakula ama hataki kunipa chakula.
Kwa kabisa. Ama hataki.
Afadhali uweke hapo kama atakula kule, kama hali pia asile.
Kwa hivyo aweza leta utata kwa upande wako.
Kabisa, yeah.
Sijui mwenzangu.
Mimi kwangu unaona ni nusu nusu. Naona cause pia nisipokuuliza itakuwa ni issue tayari kulingana na vile tumezoeshana kila siku.
Issue. Siambiwi, siangaliwi.
Unaona, kama kila siku wewe unatoka na time zako za kufika bado uko nje, alafu na mimi ninyamaze. Mimi kivyangu mimi naona kambe, yani labda nimeshaanza kukuchoka.
Sipendwi.
Manake najua wewe unatakana by saa 10 uingie ndani ya nyumba na haujaingia, utajua ni kivyovyote vile utapiga simu, baby uko wapi?
Na hujani update.
Hebu ngoja kidogo.
Unaona?
Unasema kuna venye ni kama mmezoeshana.
Yeah.
Na unajua mazoea usinya.
Kabisa.
Mazoea haezi sinya, manake ushazoea routine yako kila siku. Hiyo ni kitu ni mindset, iko kwenye mindset tayari.
Sasa Misha
Najua mimi ikifika time fulani sijapigiwa simu naingia wasiwasi, huyu mbona hajanipigia simu
Mbona sipigiwi leo?
kwa hivyo heri umpigie umuulize yuko wapi.
mpaka saa hizi?
Sasa ngoja shangazi akuerevushe mahali.
Tumezoeshana hivyo.
Badala ya kumpigia simu iwe mazoea yule mume asinywe mpaka au saa kila saa yuona kama yanifuatilia. Wewe badala ya kumpigia simu muulize mbona mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani. Chukua tu simu muulize, baby are you safe? Tosha.
Hiyo bado umeuliza, si ndio?
Bado umeuliza.
Tosha. Are you safe?
Lakini bado umeuliza, ndio.
Unajua kwa sababu gani? Ile ni kama concern. Lakini usimuulize waja saa ngapi, mbona hujafika? Are you safe?
Manake ushazoea ikifika time fulani huwa na labda hakukwambia baby nitachelewa pahali fulani, hakusema, na labda si kawaida yake kulingana na vile mmezoeshana.
Manake muda wake umepita. Sasa usimuulize uko wapi. Ndio nakwambia. Very good. Si kawaida yake.
Alafu ngoja mwanzo hapo kwenye kawaida mimi nauliza swali moja.
Ndio.
Kwani mwanaume anafaa pia ni routine ya timetable, naingia nyumbani saa ngapi, natoka saa ngapi?
No, si mwanamme peke yake, si mwanamme, wewe pia una bibi yako ndani ya nyumba, ndio.
Ama wapenzi. Wafaa ujue mimi naingia saa ngapi? Maana check, inaweza kuwa sasa mimi na maisha zangu, sawa, nataka na by saa 10 nimetoka job, sawa? Lakini maybe nina kikao cha maboys fulani na mahali nika exchange ideas, tupige story mbili tatu.
But you come, yani una no, si
But sifai kuwa na timetable ya kuwa saa 10 mimi nafika nyumbani.
Nitajibu hiyo.
timetable, si timetable.
Wacha nijibu hiyo, wacha nimjibu.
Kulingana na vile umezoeshana asubuhi, mimi naenda kazini but leo nitachelewa kidogo, nitakuwa na time na beste zangu.
Update ya nini?
Si update.
Jamani, wacheni shangazi azungumze hapa. Ni hivi.
Ongea.
Wewe kama mwanamke siku zote nasema ndio wao wajenga na wabomoa. Siku zote wewe kama mwanamke jenga uhusiano mzuri na mume wako, umfanye rafiki, umvute karibu, mtimizie yake yote. Hautaimuuliza bwanako. Atakuwa mwenyewe akitoka mlangoni, babe, give me a peck, nataka kwenda. Basi leo ni hivi na hivi na programu yangu enda hivi.
Na kama kweli umekamilika na vile wewe mwanamke huko, hata akichange program kule bado atakusemesa kwambia.
I think hakuna mkamilifu.
Hutabaki kumuuliza. Hakuna.
Hakuna mkamilifu.
Hakuna. Lakini waweza jaribu 90%.
Na pia saa zingine si wanawake peke yake, hata wanaume pia saa zingine huwa wanavunja ile trust kwa mabibi zao.
True.
Unaona?
True.
Wewe umenizoesha kila siku ukiingia unanipa peka. Unaona? Labda umenibebea nyama. Siku umeingia umekaa ovyo ovyo. Unaona?
Nishakuelewa.
Eh? Sasa pia mimi pia kidogo nitashangaa.
Yaani ankuja kabla shiba shiba hivi.
Ameshiba. Ah, baby, vipi?
Kabla angejitabasamu cha mbali mbali umuelewe.
Nimekusubiri tu leo utakula. Maswali gani waniuliza sasa? Wewe si wajua mimi natakana nile. Ile kidogo pia kesho mimi nitaudhika. Kesho utakuja sitakuuliza.
Sasa ndio pale nasema pia usimuulize yale maswali.
No, ni kitu kiko ndani ya nyumba.
Jukumu ni kiko kinatokezea. Kwanza sisi una Uafrika wetu kiko.
Unaona? Wacha Uafrika, mimi nafikiri hata uzungu, yani kila kitu kinaenda.
Lakini mimi najua kama wajua jukumu, ngoja. Wajua jukumu lako, mume wako aliacha pesa za chakula hakuacha, labda umenunua wewe. Jukumu lako akija ni yale. Hata afadhali aje aseme mwenyewe nimeshiba, lakini kumwandalia lazima. Maji ya kuoga lazima. Wewe mwenyewe kujiandaa lazima. Vitu vitatu lazima viwe tayari, si ndio? Achague mwenyewe ataanza na kipi.
Mimi sikubaliani na wewe.
Lakini kumwandalia lazima. Sikumuuliza mume wangu ataka kula.
Mimi kivyangu mimi, si tumependana? Na pale kwenye altar tulisema mambo ni kusaidiana.
Saidiana.
Saa zingine si ati uniachie mimi kila kitu. Waweza nisaidia mimi pia, nimetoka nikirudi umenisurprise.
Kweli ni savu wewe leo.
Umenipikia chakula fulani. Yaani siku hiyo wewe ndo umegeuka mama ndani ya nyumba.
Ah, matusi haya.
Si matusi.
Pale kweli.
No, si matusi, ni mapenzi. Si ati kwa sababu ati zile itikadi za kitambo ati mimi basi ndo baba, mimi ndo baba. Letee, niletee.
Pale pale nitarudi pale nyuma kwa courtship. Ndio hiyo vitokezee. Mulikaa mkajadiliana, mkazungumziana ile communication yenu, mkazoeshana ile kuanzia mwanzo. Maanake siku zote unaambiwa
Asante. Hapo kwa mazoea yuaregelea pale
Pale
ngojea.
pale nilipokuwa
pale, kwa hivyo basi, kwa hivyo
Si mazoea
nikisema.
mapenzi yana mazoea.
hayo, mulizungumza. Na hivyo vitu tayari mnavifanya. Si ati leo leo ghafla vimekuja vimetokezea. Wao waambiwa siku zote, wazungu wanasema you can't train new tricks to an old dog. Kuchukua umbwa mzee tayari uanze kumfundisha haya nyaka mpira ni uongo. Ukunjo ngali mbichi, si ndio? Sasa pale mkitongozana pale. Pale mkitongozana, kama unajua wewe napenda mume wangu, wewe akija nyumbani saa nyingine yanipikia. Sasa mmetembeleana, mwambia leo nataka wewe ndio unipikie baba.
Sasa haulizi.
Ni kama vile vile huwa anasema waanza pale mwanzo. Mkija mkiingia kwenye ndoa sasa, kuna vitu mtakuwa hamuulizani tena. Maana yule mume atajua yule huwa yuwapenda hivi na hivi.
Kapenda hiki.
Ni kama vile huwa anasema pia mkienda chumbani usingoje mume akuulize. Saa nyingine vianze wewe bila hata kumuuliza, wewe vianze. Maana ukimuuliza atasinywa. Sijui kama mmenipata, mbona kumekimya hapa?
Si ati kumekimya, ndo mimi kivyangu mimi nimesema mambo ni kuzidiana. Unaona? Tuna balance. Sisi ni watu wawili tumeamua tuishi pamoja. Si ati kwa sababu ni mwanamume kazi yake kutengeza mfereji pale, basi ule mfereji nitauacha uendelee kutoka maji vile vile mpaka aje atengeze yeye.
Mpaka aje.
Waweza kaa ukaangalia vile yuatengeza.
Next time wafanya.
Next time ukiharibika wewe pia kuna vile waweza kufanya nini?
Pia wewe watengeneza, mwasaidiana. Na pale utakuwa hujamuuliza swali lolote.
Mwasaidiana. Na yule bwana naye ameingia labda, ai baby leo nimechoka, ameona vyombo pale chap chap ya vyosha.
Vyosha.
Lakini kujua kuna wanawake ambao sijui itabidi tufanye maandamano tuwafunze ama ni vipi. Yaani kuna wanawake yani bila kumuuliza yule bwana maswali 20, sijui yuona hapendi ama ni vipi. Ni kama wale ambao wamezoea wapigwe na waume wao ndio wanaona wanapendwa. Unajua kuna wanawake kwa hivyo.
Wakibara.
Lakini nasikia mapenzi yao matamu.
Hamna mapenzi matamu ndugu yangu, nimetoka kwetu mzima narudi na jeneza.
Mapenzi ya kuumizana.
Si kama vile tunasemekana kwenye nyumba ati mkikaa na mtu kama ati amtetete kidogo ati si fresh. Ati mkiteta mapenzi yanakuwa renewed.
Ndugu yangu, uongo wako.
Mkiteta mapenzi yanakuwa renewed.
Uongo wako.
Mapenzi kuteta iko na huwa watu wanatetea vitu vidogo vidogo, lakini sasa si ile yani ajulikana wazi yule mwanamume huwa yuaenda
Sasa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo ndio mapenzi yanakuwa tamu. Ayosha vyombo yule, wakaliwa yule.
da yule baba wa majirani sasa Ahmed ashaingia kwake. Papatia kama dakika 10 tu
Washajua. Glasi
Utasikia.
utasikia
zishavunjika. Ama matusi yashatoka mpaka nje.
yale mapenzi ya vile yani mpaka hata watoto ndani ya nyumba wakisikia ile baba odi ama watoto ndani mbio
Chumbani.
Ujazi.
wanangorota, na hakuna kungorota yote, mtoto amelala pale.
Hapo ndo nilikuwa nasema sasa. Kuna wanawake ambao hawaambiliki. Yaani yule mwanamke yuona yeye atapendwa zaidi ama bwanake ndo atazidi kumpenda ama bibi yake atazidi kumpenda kwa kumuuliza maswali kila saa. Kusema leo ukweli, Misha na Lydia.
Ni makosa sana mwanamke kila saa kumfuatilia bwanake. Kuna maswali ambayo unakuta ile ni obvious waweza uliza, lakini kuna maswali mengine ambayo tayari yanasinya. Eh?
Sasa bwana anyamaze, bibi anyamaze. Tuulizane lolote, maana tuwasinyi.
Ah ah, let me say something.
Hapo hakuna chochote sasa.
Nadhani hiyo like asking too much questions. You know, men's mentality, they think like you're nagging too much. 'Cause ukiuliza maswali kuna zile generally, but all the time yani message ikiingia kwa simu yake jua hilo ni swali.
Nani?
Kidogo, baby can ask you something. Yani ile ni kuuliza tu kuuliza. Hiyo yake kwa kile ataweka nagging na hata hapo atakupa ile picture ya you're a nagging woman, which is not even good.
Yes. A nagging woman obvious ana destroy nyumba yake mwenyewe.
Hata exactly. No one will want to be with a nagging woman. Kila wakati ni maswali 24/7, like hakuna venye unaweza msaidia yani kuimprove ama kujadiliana, well, all the time ni kunag kunag kunag, because too much questions zikipile zinakuwa nagging.
True.
Hazikuwa tena maswali. Yeye atakuwa yani atataka hata ku avoid nyumbani kwa akifika tu nyumbani hivi maswali yashaanza.
Maswali.
Jua tu akikaa tu maswali yataanza.
Unakuta? True.
Na one thing, I don't think if men wanapenda maswali, because wana I believe ni watu men with few words, yani wapendi maswali, wanapenda tu man.
Si watu wa vitendo, actions tu
Eh. Sasa
Lakini
nini basi.
ukikuja
Lakini pia tumeponda wanawake sana.
wako wanaume wako kama wanawake.
Kuna wanaume tayari wana maswali hata yanakusinya.
Wana maswali.
Ngoja nikwambie. Nakupa story ya nyuma kidogo ilitokezea. Bibi alienda mahali akashauriwa jinsi ya kwenda kumpikia mumewe chumbani. Bibi alipofika chumbani akasema, ha, mume wangu leo nataka nifanye hivi, leo nataka ice cream nirambe, leo nataka ni mumunye lollipop, unaelewa?
Umefundishwa wapi?
Ulivijua wapi?
Ulifundishwa wapi?
Bwana akampiga akamwambia, umejulia wapi? Ushapata mwanamume mwingine. Kwa hivyo kuna mabwana tayari wanasinya, ambao pia mabwana pia wanafaa waambieni wanaume
Ndio hapo alipokuwa anasema pesa zingine wanaume huharibu nyumba zao.
wanaharibu.
Kuna msemo unasema you cannot outshine your boss. Mimi sijakuonyesha.
Very
Sasa mimi si boss.
Where do you come with those trainings?
true.
Wewe si boss. Sisi ni wapenzi ndani ya nyumba.
Very
Hapana, I'm the head of state.
Hakuna uboss.
Ah ah, si hivyo. And
You are the head of state, lakini kuna saa
Hakuna ubosi.
Head of state.
Ubosi kazini.
mwatuboesha.
Uje unionyeshe vituko.
Ubosi kazini, si ndio?
Sijui Misha utanisupport.
Ewe.
Kuna saa mwatusinya chumbani. Sasa tutaka tujaribu, sababu labda wengine wanaogopa kuwaambia.
Ah, don't try this at home.
unaona another
Uongo wako.
This is wrestling hivi.
thing.
Ubosi Hamadi, ubosi kazini,
Nakwambia wrestling tutaifanya hapo chumbani.
Eh.
pale ndani hakuna bosi, pale ni family.
Ah.
Ile ni family, baba, mama na watoto.
Kwa hivyo true. Kwa hivyo mimi naweza taka kuambia wewe kama mwanamume uko nyumbani, ama wewe kama kijana ulio na mpenzi wako, ukiona mpenzi wako ameleta mambo mapya, punguza maswali, hata mwambie pia mimi sijui, nifunze.
Hapana, hapana.
Nifunze tulime shamba vizuri.
Hiyo mimi natetea vijana.
No, unajua
Hamna kitu kama hiyo.
Wanahitaji
another thing.
Hayo maswali yasinya.
kuna watu wa kusinga, si ndio?
Msikie Lydia sema.
Kuna watu wa kusinga, kuna hawa makanselors unaweza kwenda kwao. Ah, basi mimi mume wangu.
Twende wawili wawili, twende mmoja, ukienda peke yako uje mkoroge mtu anatatiza.
No, sasa labda wewe hauko active hivyo.
Wengine hawataki. Wengine hawataki.
Sasa mimi najaribu sikusengenya yule kansela pale, kile kitu mtakachoongelea pale kitabakia pale pale.
Kwa hivyo sasa wewe ndio ukanisengenye, kwa hivyo wewe ndio ukanisengenye huko ndio ukija sasa ukija unaonyesha mimi vituko.
Hakuna venye atakwenda toa aje amwambie bibi yako ama bwanako.
Sasa sawa, hatoi nje lakini ankwenda kupatia mistari, sio? Ankwenda kupatia michezo, sio?
Ndio. Yes.
Alafu sasa wewe unkuja vituko mimi sivijui. Sawa?
Aha.
Unkuja ruka masama salt yako.
Aha.
Kama vipi masama salt nka miezi 6 sijaiona.
Ah.
Hizi trainings zinatoka wapi?
Sasa kwa mfano mimi sijui kupika pilau, sio?
Kung fu hizi zimeanza lini? Ah we.
Nimeenda kwa shangazi nifundishe kupika pilau. Ina maana tutaenda sote? Na mimi nataka kukusurprise.
Baba naenda zoezi. Baba anaenda zoezi. Sawa? Kama vipi ni join zetu gym. Nikifika gym watrainiwa pale na kucheki.
Wanaume wengine wanakataa.
What if sasa kuna like saizi tunaishi 21st century, si ndio? Kuna internet, kuna social media, kuna accounts, kuna Google, kuna YouTube. People learn new tricks.
Ndio.
Bas.
Unaona? Si lazima uende nje, like anaweza tu kwa simu aone, then like let me practice with my man, let me see.
Let me try. I want to spice up the relationship.
Eh.
Asa before you go ahead and like try, then like do it like a story, a surprise baby. Naona? Lakini labda ushajitrainisha.
Ngoja.
No, labda kuna wewe uko na weakness fulani.
Sona, maybe hapo kihivyo naweza nikaelewa.
Kuna mwanamume hata ukamsugua na steel wire bado hasikii.
Lakini mwanangu hivi hivi tayari.
Hangari.
Kabisa.
Hang'ari kabisa. Hata ukatumia changarawe bado hang'ari. Ukimwambia twende sote kwa ule mfundishaji ama twende sote kwa shangazi tu tukazungumze.
Ama tu sioni weakness hiyo.
Wataka kwenda nikaonekane unyonge wangu.
Mm.
Wataka twende nionekane mapungufu yangu. Kuna wanaume wako hivyo jamani.
Ehe. Atakasirika.
Eh?
Ni kama vile sorry, ni kama vile kuna mwanamme okay, ndani ya nyumba atatoa pesa ya kila kitu, but hataki kuwa involved.
Sasa
Unaona? Hata mwenye nyumba yuweza kuja kudai pesa, mwenye nyumba hata hajui baba nyumba ni nani. Akija hataweza fika, habari yako mama fulani nimempata. Yule baba pia hata hajui kama yule ndo mwenye nyumba.
Kabisa.
Mm.
Yaani hataki kuwa involved na chochote.
Kuna wanaume wa hivyo.
Shule ni mama.
Si ni reserved hiyo ni sawa? Reserved.
Sasa kama wewe utasema mimi nimesijui kupika pilau, nimeenda shangazi amenifundisha kupika pilau.
Reservist.
Ile ya juzi uliokula mchele ulikuwa bado haujaiva vizuri. Leo nimepika imetoka, nime spice up eh.
Imeiva fresh.
Yaani nataka wewe yani ni kusurprise ule mwenyewe usikie ile mpaka mwenyewe uniambie, ah baby basi leo si twende tukaoge.
Makosa pia.
Yaani ile naku
Lakini utakuta pale pale yule mwanamume atazua maswali.
sasa shida kumbe sasa wewe utakasirika. Alokufundisha ni nani? Sijui
Lazima.
Ushapata wa nje.
mwatakaje? Mwatakaje?
Mos mos tunazidi pole pole. Nisikize mimi yani.
Hayo maswali punguzeni.
Mimi nisikize mimi.
Ulizeni maswali ya kujenga, si ya kubomoa.
Mm.
Mwanamke wako akikusurprise na staili mpya, ndugu yangu, usiulize maswali. Wewe kubali na lile ujui, mwambie nifundishe.
Mm.
Tena kesho mwambie turegelee tena hiyo staili. Na wewe mwanamke huku mume wako akifanya jambo jipya uone leo, siku zote harambi ice cream, leo ice cream imeramba.
Kabisa.
Usiulize maswali bwana. Wewe kubali matokeo, furahi, mpe zile biti za kumpatia morali tu. Mimi hivyo ndo wanasema. Maswali mengi.
Biti. Kwa biti zina utamu wake?
Ndugu yangu, biti zina utamu wake.
Ehe.
Usiwe kama gogo pale chumbani. Nini wewe? Alafu kuna biti zingine pia hazileti morali. Hazileti shangwe jamani. Wakuta mtu yuko Jesus. Sasa hiyo Jesus yaingilia wapi ndugu yangu?
Mauano mzee.
Mtoto yuatilia mgeni akiingia yasema baba jana alikuwa akimchapa mama mpaka
Mauano.
Mama.
yuaita Jesus I'm coming, Jesus I'm coming.
Kill me baby. Kill me nini ndugu yangu nini?
Kill me, kill me.
Mpeni, unajua wanasema siku zote sauti zetu
Oh yes.
Ehe.
Good, good, good.
mpe morali.
Eh.
No, no, no.
Kuna vitu vinakuwa tu much vinasinywa. Sasa na yule bibi yako akikupatia zile morali, maana yake ngoja nikwambie, hakuna show nzuri ambayo haikosi commentator.
Na kweli.
Mpira wenyewe waambiwa twende na mpira, twende na mpira, goal.
Eh.
Sasa wewe kuwa commentator chumbani kwako, tena
Mimi nimeishi
Jamani.
commentator wa kumsifia.
na
Lakini ngoja, commentator mwanangu ana mpango.
mimi naishi
Commentator mwanangu atusaulisha.
Uongo wako.
nimeishi kwenye nyumba hiyo nyumba.
Eh? Sasa jikungua mbaya mbaya mwanangu.
Uongo wako.
Uko hiyo mwanangu.
Sasa commentator akiwa pale kitandani yukupatia shangwe, usianze maswali ati utoe kabisa kando umwangalie.
Ah.
Nini tena?
Toa basi, toa wewe,
Nini?
Ehe.
toa toa wewe, ni hapo si hapo.
Nini tena? Umetoa wapi hizi?
Awe wakosea, fanya.
Nini?
Utoke kabisa, uache kabisa mechi.
Sasa mimi nimeishi, mwingine akwambia zima taa.
Uanze kungoja, ngoja Misha. Ngoja Misha.
Ah.
Uache kabisa mpaka umuulize umetoa wapi hizi style. Una mwingine vya sinya ndugu yangu, vya sinya. Kwanza pale wewe ndo
Wati nini?
Zima taa,
wafahamu.
Ah.
zima taa ni na mimi nataka nikuone.
Taa itazimwa vipi bwana?
Zima taa ya nini?
Itazimwa vipi taa wewe kisima cha kichimba na giza?
Kuna wanaume wengine hawataki hata ile umepeleka mkono, ah wewe si vizuri hivyo, wacha kunishika hivyo.
Vya giza giza viko fresh.
Ngoja, ngoja, ngoja mwanzo. Ngoja, ngoja hapo niviseme.
Vya giza giza soft soft.
Kwanza chumbani kuna tumetoka kando lakini wacheni tuyazungumze, amekuja yenyewe.
We
Mhm.
Ya chumbani ukiweka taa bright sana pia kuna venye haileti morali.
Mm. Wacha.
Sasa kuna ile bulb.
watu watanzaji kuna macho.
Wacha nikwambie. Hii bulb bright sana ukiwasha huwa yakwambia fungua jicho. Hebu imagine sasa mimi
Mm.
Eh.
na wewe twapiga jate, twapiga ile kisi, ile ile yenyewe wajua mwa ile.
Si tumezoeana.
Alafu ngoja unipate nimekoda macho. Kusema ukweli morali ya kutoka. Sasa tukiweka ile tadimu kidogo, jicho ulegea. Na likilegea linaambia please call me, mambo yanakuwa fine thank
Eh.
Lakini
you.
Eh.
wajua kila mtu ana style yake ya kuwa roast.
Bora kusiwe na giza.
Bora yani kuna yule mwingine hawezi kabisa mpaka kungojea usiku uingie.
Uongo wako.
Ah.
Kuna nyimbo ya nani? Ya Harmonize na nani? Ya Nandy.
Nandi.
Ile sijui vipi umezoea ama umezoea vagiza giza.
Na nani eh? Vya giza giza, si ndio?
Eh.
Unaona?
Mm.
Ndugu yangu giza tena, ndugu yangu zaingiza siku.
Hiyo ni watu wenye wajazoeana.
Wenye hawajazoea. Mwingine akwambia huku bedroom hakuleti shangwe, twende kwenye balcony.
Chunguza, mtu atakwambia sana uzime ukuwe na giza, ni mtu yule ambaye mambo mengine
Mm.
Utaramba majipu siku ingine.
hayawezi. Ni mtu yule usafi wake hajauweka vizuri. Jamani, mada sijui ya siku nyingine ama hii ya leo.
Ndo hayo.
Msinichemshe mimi. Msinichemshe shangazi.